Sawa.
Sheikh Tazama.
Sawa. Sawa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 91.5 Radio Rahma, sauti ya huruma, dakika 16 baada ya saa 2 za kanda ya Afrika Mashariki. Tarajio ulipo umeamka salama salmin. Karibu sana msikilizaji katika kipindi ya Ijumaa, ambapo kwa leo hii tunajumuika pamoja hapa hivi hadi insha Allah itakapotimia hapo majira ya saa 4 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Msikilizaji, asubuhi ya leo hii katika kipindi chetu insha Allah tutakuwa naye Fadilatu Sheikh Muhammad Ali Buta katika kipindi chetu insha Allah, na mada ambayo bila shaka tutakayokuwa tunayojadili kwa leo hii bila shaka ni mada muhimu sana. Kwa leo hii insha Allah msikilizaji, tutakuwa tunajadili njia za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotumia katika kutatua migogoro baina ya mume na mke, ambapo msikilizaji, fursa yako hii kuweza kufaidika, kuweza kunufaika, kuweza kujua haswa wapi palipo kupiga chenga, ukajua namna ya kupatatua kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya na vile alivyoweza kutufundisha. Vile vile msikilizaji, ni kwamba unaweza iwapo uko mbali, ni kwamba iwapo uko labda msikitini katika gari yako, unaweza kutusikiliza kupitia application yetu ya Radio Rahma. Unaweza kutusikiliza vile vile kupitia tovuti yetu ya www.radiorahma.co.ke, na zaidi ni kwamba unaweza kufuatilia msikilizaji kipindi chetu asubuhi ya leo kwa kuhakikisha kwamba unamfuata Sheikh Muhammad Ali Buta katika mtandao wa Facebook. Ni kwamba mada hii insha Allah itakuwa inakwenda moja kwa moja katika mtandao wa Facebook. Kwa hivyo sitaki kuongea sana, twende upande wa pili insha Allah, tuwe tutaungana na Sheikh moja kwa moja insha Allah, ambapo sasa ni fursa ya kuweza kumkaribisha Sheikh Muhammad. Naam, karibu Sheikh.
Ahsanta, shukran sana, shukran Sheikh Salim. Maashara almuslimin, na waamkua maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi, maamkizi tulioletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabih: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sadaqa Allahu alazim. Ndugu zangu Waislamu mulio kando kando ya idhaa hii ya Rahma, kabla hatujazungumza chochote katika yale ambayo tumeyakusudia leo kukumbushana, ni kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo ametuneemesha. Neema kubwa ni neema ya Uislamu. Neema kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu ni neema ya afya. Miongoni mwa neema kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu ni hii neema ya kuwa sisi tuna kituo tunachoweza kuwasiliana kwa njia ya urahisi na tukaweza kubadilishana fikra na tukaweza kubadilishana rai. Kadhalika ni kuwashukuru waalimu zetu ambao waendelea kutupa tadrib, mazoezi katika kuzungumza mambo yanayohusiana na jamii, mambo yatakayotuweza sisi kutufanya tuishi maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Na twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwapa afya na azidi kuwapa kheri walio wagonjwa. Mwenyezi Mungu inshallah awape afya zao ili tuendelee kunufaika na kunufaishana katika vituo kama hivi na katika vikao vya kheri kama hivi. Thalithan, ni kuwapongeza wale vijana wetu wote waliofanya mitihani yao, kuanzia wale waliofanya mitihani ya darasa la 8 na matokeo yao yalikuwa yametoka, na wale ambao wamefanya mtihani wa form 4 na majibu yao yametoka majuzi. Ni kuwapa hongera wote kwa kazi kubwa mzuri walioifanya, kazi ambayo tutaraji biidhnihi taala matunda yake yatarudi kwa mujtamai wa Kiislamu kwa jumla. Wako waliofanya vizuri, tawapa mkono wa tahnia kuwapongeza kwa kufanya vizuri, na wako ambao kwa bahati mbaya, kwa dhurufi za hapa na hapa, hawakuweza kufanya vizuri kupata A, wako waliopata D, na wao pia tuwapongeza kwa kwamba wamefanya jaraa wakakalia mtihani kama huu. Mtihani kama huu, ndugu zangu, ambao majibu yake tumeyapata, isiwe ndiyo mwisho wa maisha. Kwa wale waliofaulu, isionekane kwamba ukishakupata A ndiyo wewe ushafaulu katika maisha. Hasha wakalla. Kufaulu kupata A ni kitu chingine na kufaulu katika maisha ni kitu chingine. Na wale ambao hawakufaulu kupata A wamepata D, na wao pia twawakumbusha, tuambie ya kuwa kupata D sio mwisho wa maisha. Bado una nafasi nyingi za wewe kurekebisha pale ambapo umeteleza na ukafanya vizuri mpaka watu wakakunyoshea kidole kukupongeza na kukupigia mifano. Vijana ambao mumepata majibu yenu, wale ambao wamefanya vizuri twawanasihi kuwa muendelee kufanya vizuri katika mustakbali wa maisha yenu na muendelee kusoma, kwa sababu ulimwengu ambao twauishi hivi sasa, hata ukifika form 4 bado haijakuwa ni kitu, bado kuna masomo tumbi nzima ambayo ya kungojea. Basi twawanasihi kwamba muda mulionao jitahidini kadiri mtakavyoweza ili muendelee kufanya vizuri na kule kuliko bakia. Wale ambao hawakufanya vizuri, tutawanasihi wazazi wao. Kwanza kabisa kumwambia mzazi kuwa mtoto ikiwa hakufanya vizuri kama namna ulivyotarajia, isiwe ndiyo sababu ya wewe kumtenga katika nyumba, kumsimanga, kumsema, kumdharau na kumuona kuwa ni duni, hana nafasi tena katika jamii. La, huyu huyu ambaye amepata D aweza kesho kutwa akaja akakununulia nguo ukavaa, aweza siku moja akaja akakufanyia kitu kikubwa kizuri katika maisha yako, ukashangaa kwamba je, ni huyu ndiye aliyenifanyia. Vijana kama wale, badala ya kuwakatisha tamaa na badala ya kuwasimanga na kuwanyanyasa na kuwanyanyapaa, ni vizuri wapelekwe katika hizi kozi ambazo kwamba zimeenea, walillahi alhamdu. Aweza akenda akasoma kozi yoyote kijana yule, na kesho na kesho kutwa akapata kazi ambayo itamwezesha kuunda familia yake na akaiangalia. Kwa ufupi, ndugu zangu, katika mukaddima huu twasema wale waliopata maksi mzuri hongera, lakini mjue kuwa kupata A sio mwisho wa maisha. Bado muna kazi kubwa inayowakabili, na tukimuomba Mwenyezi Mungu kila munapoelekea iwe nyinyi ni watu wa A. Na wale ambao hawakufaulu kupata A, pia na wao kilima chetu cha mwisho ni kuambia ya kuwa kupata D kwenu haijakuwa ni sababu ya kukata tamaa, bado mnayo nafasi ya kurekebisha pale palipoonekana kuwa pamekoseka. Mwenyezi Mungu insha Allah, wao na sisi na watakaokuja baada yetu katika vijana wetu ambao wengine ndio waanza sasa form 1, wengine mwakani watakalia na wao mitihani yao ya kumaliza. Katika wote hawa twamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atupe mustakbali mzuri, mustakbali ambao ni wa kupigiwa mfano katika maisha yetu. Maudhui ambayo insha Allah tutajaribu kwa siku ya leo kwa muda huu mchache ambao tuko pamoja katika idhaa hii kuzungumziana ni kuzungumzia al-asalibu nabawiya fi mualajati almushkilati zawjiyya, njia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutatua mashakil, matatizo, migogoro iliyoko ndani ya majumba. Na katika maudhui haya hatutozungumzia matatizo ya watu walioyaleta kwa Mtume. Tutajaribu tuangalie mashakil yaliyokuwa yakitokea ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na vipi Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikabiliana na kuyarekebisha mambo kama yale. Kwa nini tumechagua mada hii? Tulipozungumza katika majuma ya huku nyuma kwamba talaka zimekuwa nyingi na kwamba talaka imekuwa leo ni tishio katika jamii, zilikuja baadhi ya arai kwa ndugu zetu, zilikuja baadhi ya fikra kwa watu ambao tuko karibu na wao kwamba kwa nini hatufikirii na hatuangalii katika vitabu ni njia ngapi ambazo Mtume Muhammad alayhi salam alizitumia katika kutatua migogoro, ili na sisi tuweze kuzitumia njia kama zile, pengine katika kuzitumia kwaweza kukapunguza ile dhahira, hili ongezeko la wingi wa talaka kama namna tulivyotangulia kuzungumza. Walillahi alhamdu, tukaweza kuyapata maudhui kama haya na tukaona kwamba Mtume Muhammad alayhi salam alitumia njia 11 katika kutatua mashakili ya azzaujia, na mashakili haya ni yale ambayo yamezuka ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad, na sisi bila shaka tukiyatumia tutaweza kufaulu insha Allah. Maudhui haya tumeyagawanya katika mafungu matano. Fungu la kwanza tutazungumza al-anbiya'u baina al-ghuluwi wal-ijhaf, mitume alayhi salatu wassalam kati ya kuwavukisha mipaka na kati ya kuwapunguzia zile daraja zao. Jambo la pili tutakuja kuzungumza hal yujadu baitun biduni mashakil, je, iko nyumba isiyokuwa na matatizo? Kisha ndiyo tuje tuzione zile njia al-asalibu allati istamalaha ar-rasulu fi hilli al-mashakil az-zawjiyya, tuje tuone zile njia ambazo Bwana Mtume alizitumia katika kutatua matatizo na migogoro ya nyumbani. Katika kugawanya sehemu ya nne tutaangalia asalib mashrua wa jaiza lam yastamilha ar-rasulu fi hilli al-mashakil az-zawjiyya, ziko njia ambazo kwamba zafaa katika kutatua migogoro ya nyumbani, lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakuzitumia, na tutakuja kuona kwa nini Mtume hakutumia njia hizo wakati ni njia ziko na hata kwenye Qur'ani zimetajwa, lakini Mtume Muhammad hakuzitumia. Kumaliza maudhui haya tutakuja kuzungumza asalib ghairu mashrua wa ba'dhuha muharrama nasta'miluha fi hilli almashakili azawjiyya, njia ambazo kwamba si za kisheria na baadhi ya njia hizo ambazo kwamba tutazitaja ni haramu kuzitumia katika kutatua matatizo ya nyumbani, lakini njia hizo kwa bahati mbaya sisi tumekuwa ni wenye kuzitumia. Haya ndugu zangu, yatakuwa ndiyo mihwar ya maudhui ambayo tutajaribu tuzunguke nayo katika hizi mabahithi matano ambayo tumejaribu kuangalia tuweze kuokota okota, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie maneno haya tutakayoyazungumza yawe ni yenye kuleta natija na tunufaike nayo wazungumzaji na wasikilizaji insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah baada ya alfasila tutakuja kuanza kuzungumzia mitume alayhi salatu wassalam baina alghuluwi walijhafi. Je, mitume tuangalie namna gani? Wallahu a'lam.
Na msikilizaji 91.5 Radio Rahma, sauti ya Huruma, fursa yako hii ya kuweza msikilizaji kuingia katika mtandao wa 4G, mtandao wa kasi, ambapo kwa sasa kila msikilizaji unapokuwa ni mwenye kununua bundles, basi ni kwamba unapata double ama unapata maradufu zaidi. Nafasi ni hii, dial star 544 hash, ambapo msikilizaji nafasi hii ya kipekee ambapo utaweza kununua bundles. Unaponunua mathalan 3GB unapata zingine 3GB zaidi, ambapo unazipata kwa bei ya kutupa kabisa. Ambapo msikilizaji, vile vile ni kwamba bundles hizi ziko na uwezo wa kudumu kwa muda wa siku 30. Zaidi ya yote ni kwamba msikilizaji, unakuwa na ile fursa ya kuweza kupata ile speed ya hali ya juu katika Ingia katika mitandao ya kijamii, unakuta kwamba iwapo ni video tunazoangalia basi moja kwa moja unaziangalia kwa haraka, na vile vile pia unakuta kwamba iwapo ni kuchat na marafiki zako vile vile pia inakuwa ni rahisi zaidi. Isitoshe msikilizaji, ni kwamba bundles hizi unazipata kwa urahisi sana, ambapo unaponunua 350 MBs ni kwamba msikilizaji unapata zaidi kama hivyo hivyo 350. Unaponunua 1 GB unapata 1 GB, unaponunua 3 GB unapata 3 GB, unaponunua 5 na kadhalika. Yaani kwa ufupi msikilizaji ni kwamba kile utakachonunua data bundles kama hizi ni kwamba utakuwa unapata mara mbili zaidi. Kwa hivyo nafasi ni hii msikilizaji ya kuingia katika mtandao ambao ni wa kasi zaidi.
Almunawara College ikishirikiana na International University of Africa na Khartoum International for Arabic Language inawatangazia nafasi za masomo katika vitengo vifuatavyo: Bachelor of Arts in Islamic Studies, Bachelor of Arts in Education, Arabic na Islamic Studies, Certificate in Islamic Studies, Certificate in Islamic Studies and Arabic Language, Certificate in Arabic Language Program, ICDL Computer Studies na Early Childhood Development and Education Program. Masomo yataanza Januari mwaka ujao. Kwa mawasiliano zaidi piga simu kupitia nambari 0735559095 au kwa usajili tembelea college iliyopo Majengo Msaji, Mombasa. Almunawara College, where knowledge meets values.
Sasa msikilizaji, ni kwamba kila unapojipatia kinywaji cha Coca-Cola, unapoburudika kwa kinywaji cha Coca-Cola haswa msikilizaji, iwe ni Coke ndogo ama ile half liter, ni kwamba msikilizaji una nafasi ya kuweza kupata data bundles na vile vile pia SMS za bure. Unachohitaji msikilizaji ni kwamba chini ya kifuniko kule iko na code maalum ambayo hiyo code unapomaliza kunywa msikilizaji, hakikisha umetuma hiyo code kwa nambari 40111 40111 na unaipatia Safaricom data bundles na vile vile pia SMS za bure. Kwa hivyo nafasi ni hii msikilizaji, ndio unapokunywa kinywaji chako cha Coca-Cola unaburudika, hakikisha kwamba pia unajishindia 7 MBs na vile vile 7 SMS kutoka Safaricom.
Ah, swahiba we, sikuwezi na profile pics zako siku hizi. Umehaya photographer?
Wacha kubaki nyuma swahiba, mambo ni Platinum 5 Plus kutoka Umoja Pay. Kamera yake yatoa picha za kisawa sawa, ina waranti ya miaka 2, storage yake ni kubwa, na niliponunua nikapewa earrings za bure.
Ala, hebu nielekeze nami nikajinunulie yangu.
Nenda katika maduka ya Umoja Pay yaliyoko Fontanella mkabala na kanisani na Malindi Lulu Plaza, na bei yake ni shilingi 7,500 tu.
Fika katika maduka ya Umoja Pay yaliyoko Fontanella mkabala na kanisani, Makupa mkabala na KCB na Malindi Lulu Plaza ujipatie Platinum 5 Plus kutoka Sky Devices.
Aha, msikilizaji, Kenya Maritime Authority ni mamlaka inayosimamia masuala ya baharini. Sasa basi, inakufahamisha kwamba lengo kuu lake ni kuhakikisha kwamba usalama na ulinzi baharini, haswa katika nafasi kama hii ama katika nyakati kama hizi ambapo katika sehemu zetu hizi wageni ni wengi sana, na sehemu za baharini ni mojawapo ya sehemu ambazo kiuhakika ni vivutio vikubwa ambapo watu huenda kuburudika kule vile na vile vile kwenda kuwa na muda ambao ni mzuri. Sasa basi, msikilizaji, ni mmoja wa jukumu lake Kenya Maritime Authority kuhakikisha kwamba usalama na ulinzi umeweza kuhakikishwa katika sehemu za baharini, kuzuia pia vile vile uchafu, kuhifadhi mazingira ya bahari na isitoshe pia kuratibu utafiti wa baharini pamoja na uokoaji wa meli na vyombo vingine vya baharini vinapopoteza mwelekeo. Kukuza mfumo na elimu ya bahari pia ni mojawapo ya majukumu yake na kutengeza mazingira mazuri ya kukuza huduma za kibiashara baharini. Sasa unapokuwa na dharura yoyote baharini, piga simu msikilizaji kwa kituo cha uokoaji ambapo kiko mjini hapo Mombasa, yaani Regional Maritime Rescue Coordination Center Kupitia nambari 0721 368313 ama 0737 719414, 0721 368313 ama 0737 7194 1. Kenya Maritime Authority for Safe and Efficient Water Transport.
Freedom ni mpenzi wangu kuniambia naweza enda out, yani kunipatia full visa na ongezee unaweza rudi home time unajisikia baby.
Hey, Freedom ni yeye kuniambia unaweza enda out, nimekupatia full visa na ununue chochote nitalipia.
Freedom ni yeye kuniambia unaweza ongelesha mtu yoyote kwa muda mrefu utakavyo.
Freedom ni yeye kuniambia naweza fanya vivyo hivyo.
Amini usiamini, Freedom ipo sasa na Telkom Freedom Data Bundles. Hii ni mobile visa inakuwezesha kuwa free kuongea, kushare na kujiachilia kwenye network ya Telkom. Wow, ni freedom ya kabisa.
Wow, imagine nakubaliana na yeye.
Telkom, moving with you.
Na msikilizaji, dakika 43 baada ya saa 2 saa za kanda Afrika Mashariki. Baada ya matangazo mafupi hayo, tunarudi kwake Sheikh Muhammad tuweze kuendelea tulipokomea. Naam Sheikh.
Al-anbiya'u baina al-ghuluwi wal-ijhaf. Mitume alayhi salatu wassalam ni binadamu, lakini vile vile ni mitume, na ni lazima tukiwaangalia mitume alayhi salam tuwaangalie kwa macho yote mawili. Tuwaangalie kwa macho ya kuwa wao ni mitume, lakini pia tuwaangalie kwa macho ya kuwa wao ni binadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatukuza kwa utumi na amewapa hikma na amewachagua akawapa quwwatul aqli, nguvu ya akili, na akawachagua ili wawe ni wajumbe, au kwa lugha nyingine wawe ni mabalozi wa kutuletea sisi kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watuongoze katika yale ambayo ndani yake kuna kheri na watuepushe katika yale ambayo ndani yake kuna shari. Lakini hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imepelekea kuwa hawa mitumi wawe ni binadamu. Lengo ni ile urahisi sisi kuchukua na kusoma kutoka kwao na kukusanyika na wao na kuwafuata wao katika tabia na katika suluki zao. Kwa ajili hii, ndugu zangu, tunapowaangalia mitumi lazima tuwaangalie kwa mandhari yote mawili. Tukiwaangalia kwamba ni mitumi tu tukawatoa katika ubinadamu, tutakuwa twakosea. Na ndivyo ilivyokuja katika Suratul Israi, ukisoma kuanzia ndivyo ilivyokuja katika Suratul Israi ukisoma kuanzia aya 89 mpaka aya 95, Mwenyezi Mungu aliposema bismillahir rahmanir rahim, walaqad sarrafna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal faaba aktharu nnasi illa kufura waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a au takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira au tusqita as-samaa kama za'amta alayna kisafa au ta'tiya billahi wal malaikati qabila au yakuna laka baytun min zukhruf au tarqa fi as-samaa walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula.
Wama manaa nnasa an yu'minu idh jaahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula qul law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innin lanazzalna alayhim minas samai malakan rasula. Hizi ni aya takriban 6. Fahwa ya aya hizi ni kuwa Makureish walikuwa wakimwangalia mtumi kwa jina la umalaika, wakamtoa katika sura ya ubinadamu. Walimwangalia kwa sura ya umalaika, wakamtoa katika sura ya ubinadamu, na ndipo ikapelekea wakamuomba mtumi ili kuthibitisha kuwa yeye ni mtumi, alete mambo ambayo ilikuwa si dharura kwa mitume alayhimussalam kuyaleta mambo kama hayo. Hii ni kuwaangalia mitume alayhimussalam kwa jicho la ghuluwi. Kisha kuna kuwaangalia mitume kwa jicho la ijhaf, kuwaangalia mitume kwa jicho la taksir, ukamwangalia kuwa ni mwanadamu tu, wala usimpe cheo chake cha utumi. Na ndicho kitu kilichoangamiza waliotangulia kabla yetu. Kwa mfano, soma katika Suratu Hud aya 27, Mwenyezi Mungu aliposema faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana. Wale watu wa Nabii Nuhu walimwambia Nabii Nuhu, sisi hatukuoni wewe Nuhu ila ni mwanadamu tu kama sisi. Walimwangalia Nabii Nuhu kwa macho ya kuwa ni mwanadamu, wakasahau kumwangalia kwa macho ya kuwa ni mtume. Ukisoma katika Suratul Mu'minun aya 47, wale Bani Israila wamwambia Nabii Musa, faqalu anu'minu libasharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Wamewaangalia mitumi wawili hawa kwa macho ya ubinadamu. Ukisoma wale watu wa Thamud walivyomwambia mtume wao, walimwambia ma anta illa basharun mithluna fa'ti biayatin in kunta minas sadiqin, Suratu Shu'ara aya 154. Ukisoma watu wa Aika, watu wa Nabii Shuaib, walimwambia mtume wao alayhi salam Nabii Shuaib, qalu innama anta minal musahharin wama anta illa basharun mithluna wa inna dhunnuka laminal kadhibin, Suratu Shu'ara aya 186. Zote hizi ukiangalia utaona kwamba hawa mabwana waliwaangalia mitume wao kwa kuwa mitume ni basharun mithluhum, ni mwanadamu mfano wao. Hawakuangalia kuwa ni mwanadamu mfano wao, lakini ni mtume. Na ndiyo mtume alayhi salam, wale Makureishi walimuangalia kwa maangalizi mawili. Angalizi la kwanza ni hili ambalo kwamba limetangulia, wakamfanya mtume lazima awe kama malaika. Angalizi la pili ni lile ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja katika Suratul Furqan aya 7, Mwenyezi Mungu akisema waqalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, ni lazima mitume alayhi salatu wassalam wawe ni binadamu, na wakiwa ni binadamu ina maana zile sifa za kibinadamu wanazo. Watakula, watakunwa, watakuwa na afia, saa nyingine huwa magonjwa, na wao pia huoa, na wao pia huingia sokoni, huzukiwa na sifa ambazo humzukia mwanadamu wa kawaida, ikiwa ni udhaifu, ni utu uzima. Isipokuwa mitume Mwenyezi Mungu amewapa sifa kubwa ambazo wengine sifa hizi Mwenyezi Mungu amewapa moja moja, lakini kwa mitume alayhi salatu wassalam Mwenyezi Mungu amewapa bilkullia, na sifa zenyewe ni zile tunazosoma katika tauhidi, masala ya as-sidqu, at-tabligh, al-amana, al-fatana, as-salamatu min al-uyub al-munaffira na al-isma. Hizi ni sifa saba ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu nazo mitume alayhi salatu wassalam. Kwa ajili hii tunapozungumza mashakil ya nyumbani na namna mtume alivyoyatatua, laweza likaja swali, je, nyumbani kwa mtume nako pia kulikuwa na mashakil?
Kwaweza kukaja suali, je, haya mambo ambayo leo wake zetu hutufanyia sisi, la samaha Allah, mpaka wakati mwingine yakatokea mambo ya talaka, je, wakati wa Mtume yalikuwa yakimpata mambo haya kwa wakeze? Au tuulize swali jingine, hal yujadu baitun biduni mashakil? Je, iko nyumba ambayo kwamba haina mashakil? La, hakuna nyumba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia haina mashakil, isipokuwa nyumba moja peke yake, ile nyumba utakayoingia peponi. Lakini maadamu uko duniani, kila nyumba ina mashakil. Mmoja katika mashekhe azungumza asema, kila nyumba ina matatizo. Twatofautiana katika vitu viwili, twatofautiana sampuli ya matatizo na tutatofautiana katika kuyatatua haya matatizo, lakini kila mmoja wetu anayo mashakili yake ambayo kule nyumbani yamtatiza. Na mashakili ya azaujia yana sura nyingi. Wakati mwingine mashakili yale huwa ni kwa watu wa mume na jamaa zake. Wakati mwingine mashakili yale huwa ni mamake mke ataka kuingilia maisha ya mtoto wake na mumewe. Wakati mwingine mashakili huwa ni mashakili ya kipesa, ni mashakili ya ubakhili wa mume, israfu ya mke na vitu kama hivi. Lakini ndugu zangu, hata tunapoisoma nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaona ya kuwa kulikuwa huzukia baadhi ya mashakili na Mtume alayhi salam akayatatua. Na ndiyo leo ndugu zangu tukawa twasema ya kwamba na sisi ni lazima tusome kupitia kwa nyumba ya Mtume Muhammad, tuzione hizi njia 11 ambazo Mtume alizitumia katika kutatua mashakili ndani ya majumba yake, na sisi tuweze kuzifuata ili tutatue mashakili haya yetu. Njia ya kwanza ambayo Mtume Muhammad alayhi salam alikuwa akiitumia ilikuwa ni njia ya al-ibtisamatu, njia ya kutabasam, njia ya kusmile, njia ya kufanya mzaha, addaaba, kufanya mzaha. Hii njia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiitumia, njia ambayo kwamba lau leo tuikithirisha ndani ya majumba yetu kusingelikuwa na mivutano hii ambayo kwamba twaiona. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, si kila matatizo ya nyumba hutatuliwa na nguvu, si kila tatizo ndani ya nyumba hutatuliwa na ukali, bali Mtume Muhammad wacha nyumbani kwake, hata nje ya nyumba yake, wakati mwingine alikuwa akitatua mashakil yeye na familia yake kupitia kwa ibtisama. Alikuwa akitatua mashakili ya nje kupitia kwa ibtisama, kusmaili peke yake. Lakini smaili ile humrejesha yule aliyekuwa na hasira akarudi chini na akaingia katika ile daira aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Chukua huu mfano. Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi imo katika Tabaqatul Kubra ya Ibn Sa'di, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja ilikuwa ni siku ya Mama Aisha. Mtume alayhi salatu wasalam akachelewa kurudi nyumbani. Mtume alipokuja, Mama Aisha akamuuliza Mtume, aina kunta mundhu lyaumi, ulikuwa wapi kuanzia leo asubuhi? Leo ni siku yangu, mbona waniingilia saa hizi? Ni suali la mke amuuliza mumewe, ni suali la mke ataka kujua kwamba mume wangu alikuwa mahali gani. Kitabia yangu mimi, lau naulizwa swali hili, nitaona kuwa naingiliwa katika uhuru wangu, naingiliwa katika satwa, nguvu ambazo kwamba ninazo. Lakini muangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa hili swali, alimwambia Mama Aisha hivi, ya Humaira kuntu inda Ummi Salama, ewe Humaira, nilikuwa nyumbani kwa Ummu Salama. Mama Aisha akamuuliza Mtume Muhammad, na tukimzungumza Mama Aisha Au tukiwazungumza wakeze Mtume, ndugu zangu, ni dharura tufahamu twawazungumza binadamu ambao Mwenyezi Mungu aliwasharifisha kusuhubiana na Mtume, lakini sifa ya ubinadamu bado ilikuwa wanayo. Kwa hivyo Mama Aisha akifanya wivu kumuuliza Mtume masuala haya, ni ile hukumu ya ubinadamu ambayo Mwenyezi Mungu amempa, yale maumbile jibili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Mtume amwambia, ya Humaira, kuntu inda Ummi Salama, nilikuwa kwa Ummi Salama. Mama Aisha akawa ashangaa, atakuwaje kwa Ummu Salama muda wote wakati leo ni siku yangu? Akamuuliza Mtume, ma tashbahu min Ummi Salama, wewe hushibi na huyu Ummi Salama? Mtume alayhi salatu wassalam hakutumia ukali katika kumjibu. Mama Aisha asema fatabassama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasmile, akatabassam, kwa sababu ni suali ambalo ilikuwa halihitaji kutumia nguvu wala halihitaji Mtume ajaribu kumuinulia mkono. Mtume alitabassam. Mama Aisha hakutosheka, akamwambia Mtume Muhammad, akamwambia ala tukhbiruni anka ya Rasulallah, nipe habari kuhusu wewe. Lau umeshukia katika uwanja, katika uwanja huu kuna miti miwili. Amwambia mtu wa kwanza, lam tur'a, haujaliwa, manake haujalishwa na mnyama yote. Wal ukhra qad ru'iyat, na ule mti mwingine kuna mnyama ameula mti kama ule. Amwambia Mtume, katika hii miti miwili ni mti gani ambao ngamia wako utampeleka ende akalishe? Mtume ashamuelewa Mama Aisha. Mtume akamwambia allati lam tura, ngamia wangu nitampeleka kwa yule, nitampeleka kwa ule mti ambao haujalishwa. Mama Aisha akamwambia Mtume, fa ana lastu ka ahadin min nisaika, basi mimi si mmoja, si kama hawa wakezo wengine. Akamwambia kullu mra'atin min nisaika kanat inda rajulin ghairi, kila mmoja katika wakezo alikuwa ameolewa na mtu mwingine isipokuwa mimi tu, wewe ndiye mume wangu wa kwanza. Hadithi yasema fatabassama Rasulullahi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatabassama mahali kama hapa. Sasa tunachokisoma ndugu zangu hapa kabla ya kumaliza ni kuonyesha ya kuwa si kila mahali mke akimwambia mume neno la kumuudhi, mume yule achukue hatua. Aweza akatabasam na tabasumi ile ikaweza kuondoa mashakili ambayo yamezuka katika nyumba ile. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie mpaka hapa, kisha baada alfasila tutaendelea na hizi njia ambazo tutazisoma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.